Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa ametangaza janga la kitaifa katika jaribio la kukomesha tatizo kubwa la umeme ambalo limedhoofisha maisha na uchumi wa nchi hiyo yenye utajiri mkubwa wa viwanda barani Afrika. Kupitia hotuba yake ya kila mwaka katika runinga nchini humo, Ramaphosa amesema kwa miezi kadhaa Waafrika Kusini zaidi ya milioni 60 wamelazimika kupika, kufua nguo na kuchaji simu zao kwa nyakati fulani za mchana pekee. Amenukuliwa akisema kuwa tunatangaza janga la kitaifa ili kukabiliana na tatizo la umeme na athari zake mara moja, na katika hali ya kipekee hatua za haraka zichukuliwe. Kwa sasa kazi kubwa ni kupunguza mgao unaoendelea ili kukomesha na kuondokana kabisa na hali hiyo, alinukuliwa rais huyo katika moja ya hotuba yake. Kwa upande wa chama tawala cha nchi hiyo African National Congress ANC, katika wiki iliyopita kilisema kimetoa maelekezo ya wazi na kuitaka serikali kuhakikisha maeneo ya hospitali na mitambo ya kusafirisha maji taka isipewe mgao wa umeme.